Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mtetu mkutano na zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na ile picha ambayo Diamond ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha yupo na mwanadada Zuchu, picha kimahaba, ikionyesha ni jinsi gani hawa watu wanapendana. Watu wanamwambia kwamba Zuchu hapo alikuwa ameshalegea, maskini wa Mungu, licha kuwa walikuwa wanachukua kipande cha nisini hii kwenye video yake, lakini Zuchu ukimwangalia alikuwa amelegea kweli kweli, anakwambia hana ujanja, hajiwezi tena, maskini wa Mungu, kijana wa watu amemlegeza. Binti anasema jamani, tungekuwa ni ndani hapa huenda lolote lingetokea. Jamani, si maneno yangu jamani, ni maneno ya wadau kwenye comments. Nakwambia kwamba Zuchu hapo alikuwa hana ujanja, yani alikuwa hajui kama kuna kamera, alikuwa hajui kama kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Maskini wa Mungu, mtoto akawa ameisha kabisa, akajiua mwenyewe kwa tebo ya pili. Yani ile kwa tebo ya pili tuna huwa inaendaga inaongezeka mbili mbili, basi mtoto akawa ameisha. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti hiyo picha ya huyu dada akiwa katika muonekano huo, akaja akasema kwamba watoto pumbafu kalaleni, mida yetu sisi watu wazima, kipicha kinashawishi nirudiane na ex wangu, ila hapana. Watoto nendeni mkalale, maana si kwa picha kali kama hii. Huyu hapa akasema kwamba he, Zuchu jamani tayari ameshaloa, maskini wa Mungu, hadi kwapa hisia zake Zuchu ameloa hadi kwapa jamani, hisia zake ziko juu sana. Hasa ukiwa na mwanaume ambaye unampenda lazima utakuwa unatamani jamani, kwamba Zuchu kwa sababu yupo na Diamond ambaye ni mwanaume ambaye anampenda, ambaye anatamani muda wote wa wote, ndio maana Zuchu anaonekana kulegea kiasi hivyo. Wasema wanapendana, hisia lazima zije kwa haraka, sio hao ambao wanakuwa wanalazimisha mapenzi. Yaani Diamond na Zuchu wanapendana sana, ndio maana hisia zao zipo juu kweli kweli. Wasi kwamba hisia zimempanda Zuchu maskini, yani zimepanda kwa kasi hadi sio poa, kalegea mwenyewe. Wasi kwamba wewe acha tu jamani, kikwapa kinaonekana tayari kimeshatak. Wasi kwamba Mashalaba sio kama nimependa hii picha. Dida sio kama hapo sasa mambo ni moto. Wasi kwamba zamani jamani, jamani, hivi ni kweli Diamond anatembea na Zuchu? Maana hii picha tu inaonyesha tayari mwamba anaonyesha alishamzagamua. Wasema kwa nini kamkaba? Wasema kwamba utafikiri vidundulusi, mmoja yuko romantic mwingine yupo kimapenzi. Wasimila nasibu du ndio nini kutendeka hivyo kulegea kama kote. Mimi huko jamani, mimi huku niliko niko hoi. Yani nikiwaona hivi napenda kweli. Yani naomba dua waoane kabisa. Sasa jamani, wakikutana kitandani inakuwaje sasa kama mmoja kalegea hivi? Huyu Mondi mbona kama vile Nasema la sana jamani, wanapendana sana hawa watu jamani, waoane tu jamani, waweze kuishi pamoja. Maana mimi furaha yangu ni kuona Diamond Platnumz akiwa na Zuchu wakiwa kama mke na mme. Wasema ila nyie Bigi yupo vizuri jamani, inaonekana Diamond ni fundi kwa nyaya maswala. Wasema mbona anataka kumvunjia heshima mwenzie. Wasema kwamba anataka mkaka kama Diamond jamani na mimi. Wasema yani hata kama huna mpenzi unaweza muokota konda umwambie turudiane wakati humjui. Kwamba hata kama una mpenzi ukiangalia picha kama hizi unaweza kwenda hata kwa konda ukamwambia konda turudiane wakati hata humjui. Diamond amelegea kama ana mwaka haja. Wasema mkeni Simba ameposti huko jamani. Wale wa wameachana, mara wako wapi wapi, team Simba sisi ni laha laha tu, yani ni back to back, ni burudani. Wasema kwamba na Kazuchu kanavyojua kujiweka romantic jamani, paka mwenyewe nimetamani kumtafuta bebi wangu. Wasema namuona Justin Bieber na Hailey watupu hapa wakienjoy penzi lao. Wanasema kwamba ukirudiana na ex wako Juma Lokole, okay. Wasema ngoja tutaona alikuwepo Zari bwana. Tena Mungu alivyo ajabu, Zari kapewa kila kitu, yani baraka za mafanikio na uzuri, lakini mapenzi kwa Simba yalimshinda. Sasa wewe Zuchu ni nani? Mtoto wa Zanzibar, nakwambia ukiachika na jenga daraja la kwenda Bububu kutoka Dar es Salaam na utapita peke yako.
Ukiachika najenga daraja. Okay. Kwa hiyo nakwambia kabisa Zuchu huwezi kudumu na huyu mwanaume. Huyu mwanaume tunamjua sisi. Wasa mbona kama anamnyonga shingo jamani? Wasa kwamba too much affection jamani, mapenzi haya. Wasa Juma Lokole, huku ndio nilikuwa nakutakia na mimi nitamani kwelikweli niweze kuona wamefika sehemu kama hizi, yani wamefikia penzi lao limefikia kwenye level kama hizi. Anyway, naomba urudiane, naomba mrudiane kama mlikuwa mmeachana. Wasema hivi yule anajiita mke ya Nasibu anajisikiaje akiona hizi video? Wasema nimeangalia mara mia nikaona nichukue kabisa picha. Juma, tuma nyingine za kulalia basi. Wasema kwamba Juma hapo unatamani wewe ndio ungekuwa. Wasema kwamba inaonekana Diamond yupo vizuri sana kwenye hii sekta mpaka ananitamanisha. Wasema anatafuta titi jamani, anatafuta titi. Wasema kwamba sema Zuchu anaenjoy huku anaumia, maana kuwa Mondi kama vile kamkandamiza. Wasema hapo kimoyomoyo Zuchu alikuwa anasema choke me baby, naomba nichukue baba. Wasema kwamba inakaa Diamond ni romantic sana hadi nimefili, na mimi sio Zuchu jamani, nikiwa mimi nimefili na Mondi hajanikaba, Zuchu je itakuwaje? Wasema kwamba hata yeye ex hapana, hawezi kurudiana naye. Wasema kwamba utamu wa mapenzi ni amue na lika moja, halafu wote mpendane kwa dhati, yani utafurahia na utaenjoy penzi lako. Wasema Diamond ndio nini jamani kumfanyia mtoto wa watu hivi? Ana ndugu zake ujue, wakimuona watajisikiaje ndugu zake? Hebu acha basi hizo habari Diamond, sio vizuri. Wasema Zuchu achomoki hapo, Zuchu atoki. Wasema kama ndio anavyokulaga vifaranga vya watoto vya wenzake Diamond. Wasema kwamba kwa mshiko huo tu tayari nadhani Zuchu mambo yamesharibika huko maeneo maeneo. Mambo ni hatari kweli kweli. Bwana, hizi ni baadhi ya comment, hizi ni baadhi za comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo, lakini baadaye tokea makingio unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakupatia kila wakati. Kuna baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kujipatia update zote kwa wakati ambazo kila siku sisi lazima tuhakikishe tunakusogezea uweze kuzipata kwa wakati sahihi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila leo na kila siku. See you once you see me for more info zaidi.